Amka na magazeti na Mkatavi TV.
Yes, ni siku nyingine tena hii hapa mpenzi mtazamaji, Alhamisi tarehe 1 mwezi wa 8 mwaka wa 2024. Mpenzi mtazamaji, asante sana kwa kuichagua chaneli yako hii hapa ya Mkatavi TV. Nikukaribisha kwa moyo mkunjufu kabisa kutizama kile ambacho kimeandikwa katika kurasa za mbele za magazeti yetu ya Tanzania. Mpenzi mtazamaji, leo mwezi mpya kabisa huu hapa wa tarehe 8 mwezi huu hapa mpenzi mtazamaji, tarehe 1 hii hapa mwezi wa 8 mwaka wa 2024. Mpenzi mtazamaji, karibu sana na mimi sikupotezee muda, basi tuanze kuyagusa moja kwa moja magazeti yetu, na tunaanza na gazeti letu hili hapa la Mwananchi. Wenyewe wanasema kwamba siri ya madaktari kupiga deiwaka, wadau wa afya waeleza kilicho nyuma ya pazia. Anasema wamepinga nia ya kuwadhibiti wanaofanya kazi zaidi ya kituo kimoja. Ummy ametangaza nyongeza ya posho. Kikwete afunguka mtihani aliyoupata kwenye ubunge pamoja na mkewe Samia. Hapo anasema kwamba bilionea Dangote alia ukwamishwaji na uwekezaji pale Nigeria. Sintofahamu wanasema ngedere bundi kuchelewesha safari ya treni ya SGR. Hivi ndivyo Mkapa anavyokumbukwa. Ukurasa wa 5 unaikuta taarifa hii katika gazeti lako hili hapa la Mwananchi. Mpenzi mtazamaji, limepambwa hivyo, na moja kwa moja twende tukashike gazeti jingine. Sio jingine basi ni Zanzibar Leo hii, wanatuambia wenyewe Dr. Samia ameiagiza Wizara ya Afya kufanya utafiti wataalamu wa afya, aipongeza BMF kuendeleza maono ya Mkapa. Sawa, wanasema Dr. Mwinyi aeleza mikakati kuimarisha huduma za afya, namna vijola vinavyoumiza uchumi wa wanawake, kuzindua SGR Dar es Salaam to Dodoma leo hii Rais Samia. Gazeti lako hili hapa la Zanzibar Leo wanakuambia kwamba wawekeni kwenye elimu ya watoto, wekezeni kwenye elimu ya watoto wenu. Huyu ni Hemedi. Jenerali Abdel Fattah amenusurika kifo. Gazeti lako hili hapa la Zanzibar Leo wanakuambia hivyo, mpenzi mtazamaji, moja kwa moja tuachane nalo na tukakamate gazeti jingine. Tunashika hili hapa Majira. Majira wao wanasema kwamba Rais Samia ametoa maelekezo kuhusu sekta ya afya, ametaka kufahamu nguvu kazi iliyopotea nje ya kituo cha tiba ikiwemo kwenye soko la ajira. Ameagiza ukamilishaji pamoja na utafiti wa wataalamu wa afya. Apongeza benki NBC kuendeleza sekta hiyo. ACT wanasema ardhi iondolewe kwenye mikono ya rais. Rais Samia ndani SGR kutoka Dodoma mpaka Dar es Salaam. Aha. Sawa. Ummy anasema serikali imeongeza posho za madaktari pamoja na wauguzi nchini. Ngedere wametajwa kuchelewesha treni SGR kuwasili Dodoma. Kikwete, Dr. Samia hakukosea kumchagua Nchimbi kuwa katibu mkuu wa CCM. Kiongozi wa Hamas Ismaili ameuawa. Kesi ya ujenzi bandari uvuvi Kilwa. Anasema kwamba kielelezo cha Samia kutambua rasilimali ya maji ya bahari. Hilo ni Majira, mpenzi mtazamaji, moja kwa moja twende mpaka kule kanda ziwa na tunakutana na Sauti ya Mara. Hili wenyewe wanatuambia kwamba Grumeti Fande Tower waadhimisha siku ya askari wa wanyamapori duniani. RC Mtambi ametaka ulinzi mkali wa wanyamapori na mapori ya akiba Ikolongo, Mto Rubana. Aviagiza vyombo vya ulinzi pamoja na usalama kuwashughulikia majangili bila huruma. DC Kemi awasili Serengeti awaahidi ushirikiano. Mwenge wa Uhuru wakagua miradi pamoja na maendeleo Musoma vijijini. WWF wadau wa miradi wa USD anakuambia uhifadhi wa dakio la mto Mara waandaa mpango kazi 2024 2025. Kiongozi mkuu Hamasi ameripotiwa kuuawa. Sauti ya Mara hilo wanakuambia hivyo, mpenzi mtazamaji, moja kwa moja tuende tukakamate gazeti jingine hili hapa ni Mwanahabari, wenyewe wanatuhabarisha kwamba Rais Samia ameshiriki kilele cha kumbukizi ya tatu urithi wa Mkapa. Amesema serikali itaendelea kutoa vibali vya ajira kila mwaka katika sekta ya afya. Mchengerwa ametoa maagizo kwa wakurugenzi nchini.
Bilioni 650 kutumika katika upanuzi wa kiwanda cha sukari Kilombero. Hizi ndo sifa za mitazamo ya Nkuba pamoja na Mwabukusi. Sawa, mwanahabari hilo mpenzi mtazamaji wanakuambia hivyo, na moja kwa moja twende tukatafuta gazeti jingine. Hapa tunakutana na Wamachinga. Wamachinga leo wanatuambia kwamba kumbukumbu ya Mkapa, Dr. Samia amesema Mkapa ameacha sadaka kwa taifa. Amesema ni baba wa taasisi, mifumo pamoja na mageuzi kutokana na vitu alivyovianzisha katika sekta mbalimbali hapa nchini. Wakili Mtatiro na Ali Kileo wataja sifa za rais ajaye wa TLS. Wamesema anahitaji kiungo nakwambia na si mwanaharakati. Mwenyekiti CCM Kilombero ataka mapokezi kwa Rais Samia kutua Agosti 4. Waziri Ndembeji ateta na waratibu wa miradi ya ardhi. Kiwanda cha sukari Kilombero cha ajiri watu anakuambia 4500. Huyo ni Dr. Jafo. Katika gazeti lako ili hapa la Wamachinga, mpenzi mtazamaji, na moja kwa moja tukashike Taifa Tanzania wenyewe leo wanatuambia kwamba Rais Samia wakumbuka Profesa Asadi pamoja na Rashidi Bade wamo katika tume ya rais katika masuala ya kodi. BOT anakuambia yaja na mpango wa kupunguza kutuma pesa mitandaoni. Dr. Nchimbi asifia utekelezaji wa ilani ya CCM katika jimbo la Mchinga pale. Sawa, tukashike Mwanahalisi. Mwanahalisi wanasema chuma kimesepa. CCM ya gugumia maumivu sababu ya kujiuzuru imevuja. Kinana amekuwa katika siasa za chama tawala kwa takriban miaka 40 sasa. Ametumikia marais wote sita walioongoza serikali ya Tanzania. Mwabukusi atosha, huyo ni Tundu Lissu anasema hivyo katika gazeti lako hili hapa la Mwanahalisi. Mpina awatia kiwewe Tulia Bashe pamoja na Mwigulu, ukurasa wa 6. Habari hiyo vema kabisa unaikuta katika gazeti lako hili hapa la Mwanahalisi. Mpenzi mtazamaji, moja kwa moja tukakamate uelekeo. Uelekeo wanasema kwamba Samia kumwaga ajira sekta ya afya, ameeleza changamoto upungufu wa watumishi inavyotatuliwa. Ziara ya Nchimbi kusini ya Somba wapinzani kibao, ametoa maelekezo katika wizara tatu. Samia kumwaga ajira sekta ya afya. Mafuvu 17 yagundulika katika nyumba ya ibada kule Uganda. Kiongozi mkuu Hamasi ameuawa kule Njombe. Wanasema kwamba yamwagiwa bilioni 3 kukarabati barabara. Sawa, twende tukaangalia gazeti jingine na tunakutana hapa na Nipashe. Wao natupasha kwamba serikali imeahidi ajira karibia 137,000 katika sekta ya afya. Wanasema mbaloni madai ya kubadilisha fedha kigeni bila kibali. Daktari aanika maumivu ya upasuaji wagonjwa watumiaji wa bangi pamoja na pombe. Gamondi akoshwa na ubora wa Mzize. Nipashe hilo walikuwa nakwambia hivyo mpenzi mtazamaji, na moja kwa moja tukamaliza na gazeti letu la michezo na burudani hili hapa Mwana Spoti. Wenyewe wanasema wanatuambia kwamba Simba Day Jumamosi na Aprili ni saa 1 usiku Benjamin Mkapa pale. Simba mpya ya rekodi 4, mastaa warejea Dar es Salaam na mzuka mwingi. Arsenal ya mtema Same Pamba, sasa mambo ni moto. Mbio anakuambia katika cricket kufuzu dunia kumekucha. Chaneta aonywa kuanza upya. Max yapewa siri Yanga pale. Gamondi afunguka ishu ya Dube. Sawa, anasema kwamba Simone ashinda dhahabu. Gazeti lako hili hapa la Mwana Sport ndio linakamilisha magazeti ambayo nilikuwa nimekuandalia leo hii hapa. Siku njema kabisa ya Alhamisi, tarehe ni 1 mwezi wa 8 mwaka wa 2024. Mpenzi mtazamaji, mwezi mpya kabisa huu hapa. Tumshukuru Mungu tumeingia vema na tuanze na uwe wa baraka na heri. Asante sana, nikutakie asubuhi njema.